Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yoyote mwenye kufanya matendo mema awe mwanamume au mwanamke, hali ya kuwa yeye huyu ni mu'min, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri katika dunia. Qala ba'dhu ulama, baadhi ya wanawachuoni wanasema kuitafsiri aya hii hayatun tayyiba ni kipi gani? Ni kitu gani? Minhum Alhasanu Albasri wanasema hiya alqanaa. Maisha mazuri hapa yaliyokusudiwa katika aya ni kukinahi. Lau kana libni adama wadiyani min dhahabin wa fidda, lau kama mwanadamu huyu alivyoumbwa atapewa majangwa mawili, moja la dhahabu lingine la fedha, hatotosheka nayo. Labtagha ilaihi taakhar, atatamani apate lingine. Wala yamlau batni ibni adama illa turab, hakuna kitakachomkinaisha mwanadamu isipokuwa mchanga. Hiyal qanaatun fahfadhuha, ewe mwanadamu kukinahi, fahfadhuha, hicho ni kitu cha thamani mno, kihifadhi hicho. Takun malikan, tena ukikihifadhi ukiwa nacho wallahi utakuwa wewe ni mfalme. Anasema lau lam takun lak, japo kuwa utakuwa wewe huna chochote illa albadan, yani isipokuwa uzima wa kiwiliwili. Wandhur liman malaka dunya biajmaiha hal raha minha bighairi lkutuni walkafan, hebu angalia kwa yule ambaye ameimiliki dunia kikamilifu, kila kitu ambacho mwanadamu akiwa nacho watu humuhesabu kwamba huyu bwana duniani, mashallah. Hal raha minha bighairi lkutuni walkafan, hebu muangalie vizuri wakati wa kuondoka. Raha minha, anaondoka na kitu chochote zaidi ya sanda na pamba. I'lam, jua ya kwamba a'dham usulul hayati at-tayyiba, jua msingi mzuri wa maisha mazuri katika hii dunia huwa an yaknaa al-insanu bima atahu Allah, mwanadamu ni kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia. Inna hadhihi alqanaa, hakika kukinahi huku kwa moyo, mata halla fil qalbi, wakati ambapo kutakuwa kupo katika moyo wa mwanadamu, halla raha, basi mwanadamu huyu atakuwa na raha. Wabtaada anil hasad, na atajiepukana na hasad, atakuwa hamuonei hasadi mtu yoyote, kwa sababu yeye anajua hiki nilichokuwa nacho ndiyo makadirio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenigawia.